Ukiuziwa na huzuni nyingi, ukiona msalaba ni mzito, uhesabu mibaraka dunia, na kwa moyo wote utasifu Mungu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Wengi watamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Uhesabu mibaraka na kumbuka, mali haiwezi kufungua mbingu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu mwalimu wa siku.
Naimba kuple ya mwisho.
Oh.
Na katika mambo yote huku chini, ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi, na ujumulishe mibaraka yote. Tena mwisho
Baba Hosea, omba Mungu abariki neno lake.
Olo cholo ambe na mtu yose twakocha lele manga abecha lumbaka yosi ichutumi wanuta ichutumi wani ili bubasha wa mlanga msenge ile usha wacha bita ichu echwa na mlanga msenge abecha na bibi twakwacha ushilima ani ni enu echwa nunu lusuku bo wakwache na kwa bibi abecha tule musika ulisha ikango mwabi maboko ali ushina basha itenda ema ulizishe ning'andu yosi usanganyanu yabo bebatu abecha lakini mtema wabu wa mao sale mwali umtumi eche tomone mtema wa ma yeta ninawe abecha una eta e omwene ombe batu baba na masashi sashi na ile alo tenda tungwe twakanya ni kocha lele manga abecha ni osi o hitanani etanu manda na wabo yushi uchina la Yesu tuma mitule munabii.
Hosea, pray.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Tusome neno letu la siku kwenye kitabu cha Ezra sura ya 4 versi ya kwanza tufike kwenye versi ya 6. Mtu mmoja aliye na macho mazuri atusomee pale. Ezra 4:1 hadi 6.
Ezra 4 sura ya kwanza hadi 6.
Ndio.
Kichwa cha neno kinasema ujenzi wa hekalu wapigwa.
Wapingwa.
Wapingwa.
Ndiyo.
Basi adui za Yuda na Benyamini waliposikia ya kuwa wana wa uamsho wamejengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakamwambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea zabihu tangu zamani za Ezra Hodani mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kujengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Ndipo watu wa nchi wakazoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Wakawaajiri wa Ashuru, wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Versi ya 6 na ndio mwisho. Tena wakati wa kutawala kwake Asuero, mwanzo wa kutawala kwake, watu wakaandika mashtaka juu ya wenyeji wa Yuda na Yerusalemu. Amen.
Mungu atuhurumie. Amen. Nimepanga fundisho hii kwa sehemu ndogo tatu, na fundisho lenyewe linatoka katika kitabu cha Ezra, kwa hiyo sura ya 4, na neno letu la siku kwa leo linasema sisi wenyewe tutamjengea Mungu wetu. Amen. Sisi wenyewe tutamjengea Mungu wetu. Na nimepanga kwa sehemu tatu ndogo. Sehemu ya kwanza inakuwa maandalizi ya ujenzi au matayarisho ya ujenzi, na hiyo mimi nimeita sehemu A. Sehemu inayofuata naita sehemu B, ni ujenzi wa hekalu waanza, na sehemu ya mwisho naita sehemu C ambayo ni ya tatu, ujenzi wa hekalu wapingwa na maadui wa Mungu au maadui wa kazi ya Mungu. Amen. Sehemu C au sehemu ya tatu kwa wengine ni ile ujenzi inapingwa, maadui wanafanya vizuizi. Tuko pamoja? Tumesema sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili
Ujenzi unaanza,
kuanza ujenzi, sehemu ya tatu
ujenzi unapingwa.
ujenzi upingwa. Nadhani mkijua hiyo tu mwisha kuwa na plani yote mkijua. Amen. Tukienda kwa kitabu cha Ezra 2:68 mpaka 69. Mmoja asome hiyo 2:68 69.
Ezra 2:68 mpaka 69 tunasoma, inasema, na baadhi ya wakuu wa mbari za baba zao hapo walipoifikilia nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu, walitoa mali kwa ukarimu kwa ajili ya nyumba ya Mungu ili kuisimamisha mahali pake.
69 wakatoa kadiri walivyoweza na kutia katika hazina ya kazi hiyo darkoni za dhahabu 61,000 na mane za fedha 5,000 na mavazi 100 ya makuhani. Amen.
Amen. Hapa kuna hesabu inaitwa dakoni ya fedha, hiyo tutaisema baadaye, lakini tuanze hapa. Maandalizi imeanza na watu. Maandalizi ya kufanya hiyo kazi imeanzishwa na watu. Watu ndio waliandaa, na walikuwa watu wenyewe walitoka wapi? Sijue kama mko na Biblia zenu mnasoma, na kama hamna Biblia, kwa Biblia yangu inasema hivi, kwa Biblia yangu inasema watu hao waliotoka uhamishoni, watu hao waliotoka uhamishoni. Amen. Watu hao waliotoka uhamishoni, ina maana watu walihamishwa. Niliwaambia politiki au siasa yenyewe ilitumika mbele. Ufalme wa Babeli ukiongozwa na Nebukadneza, wakifika kupiga nchi yenu, wanawachukua, wanawapeleka mateka, wanawahamisha kwa nchi nyingine, mnaacha nchi yenu wazi. Wao wanakamata watu wengine wasiokuwa nyinyi, wanawaingiza mu nchi yenu. Juu ilikuwa politiki ya kale hii, na njoo yenyewe Israeli walifanywa na Nebukadneza. Anakuja piga nchi yao, anawapeleka wote uhamishoni, anaacha wale watu wazee na watu waisha choka, hawana akili, wenyewe waweze endesha nchi. Ndio anachukua wageni wakiwa watawale ile nchi. Iko sawa, pengine sijui ni iko sawa sawa na politiki ya nyakati zetu. Juu watu waliiba politiki kwa watu wa politiki ya wakati wa Biblia. Hii imefanyika na watu wa Babeli. Sasa na nabii Yeremia alitabiri, aliambia Wayahudi au Waisraeli, kwa sababu ya dhambi nchi yenu itapigwa na nyinyi mtahamishwa, lakini Mungu atahurumia baadhi ya watu, atawarudisha makwenu tena. Amen.
Amen.
Na hii inakuwa wakati ile baada ya miaka 70 Mungu anaanza kuwarudisha Waisraeli warudie kwao. Amen. Wanakuja na furaha. Furaha kwa wamoja, huzuni kwa wengine. Furaha kwa sababu tunarudi kwetu, huzuni kwa sababu hatuna tena kitu chochote, manyumba iliharibika, kila kitu. Sasa walipofika wakakuta hekalu lote limebomolewa iliyojengwa na Sulemani. Wale watu waliotoka uhamishoni wakasema hapana, pamoja na sisi kutoka uhamishoni, pamoja na sisi kutoka ukimbizini, lazima tumjengee Mungu. Amen. Ndio wakaanza kutoa. Maendeleo yoyote ni lazima ianzishwe na mtu au watu. Sawa? Bila mtu hakuna maendeleo. Nasikiaka vijana wengi wanasema kwetu hakuna maendeleo. Nani aanze maendeleo? Siwezi enda kwetu, kwetu hakuna maendeleo. Kule kwetu kuko watu wenyewe wanaitwa Watembo, walijenga Butembo. Si unajua hivyo mzee Malenga? Wakatia na moto, wakajenga manyumba makubwa makubwa. Ni watu walianza. Kama unapenda kuendelea, wewe anza. Amen. Watu wanatoka ukimbizini wanasema hapana, hivi kanisa limebomolewa, hekalu limebomolewa, sisi tutajenga hekalu mpya, tutoe. Watu wakaanza toa. Biblia ya Hosea inasema wakatoa darkoni 61,000 na wakatoa. Hiyo ilikuwa Darkoni za dhahabu. Wakatoa pia 500 ya fedha. Hiyo darkoni ni mahesabu, ni vitu, vipimo. Lakini kwa kuijua vizuri lazima usome Biblia zingine. Kuna Biblia kama Biblia ya Uzima Tele inasema hivyo, lakini kuna Biblia Scofield inasema vingine, Scofield Study Bible, na kuna hii yenye inaitwa The Nive Study Bible, ndio inatuambia dakoni ilikuwa nini. Dakoni ya fedha. Dakoni wasema ni kama vile kilo 500 za fedha. Ile dakoni 61,000 ni kama na kilo 500 za ore, dhahabu. Kilo 500 walitoa. Kilo ya wenzetu inakuwa kifurushi hivi, haiko bule kilo wenyewe tunapima kwetu, bule ni magramu. Na walitoa pia na fedha. Fedha ilikuwa kilo 2800. Wakatoa na nguo 100. Hizi nguo walitoa ili wale makuhani wao wanazifaa wakati wanatumika. Wenzetu waliandaa, na ile maandalizi ilianza na watu. Na sisi tukipenda kufanya kitu lazima tuandae. Amen.
Amen.
Sijue kama tunaenda mbali. Yesu akafundisha watu wake ya kwamba wakati wowote unapenda kujenga nyumba, ni lazima ile nyumba uijenge kwenye karatasi. Ukiona unamaliza nyumba kwenye karatasi, uitie sasa kwenye ardhi. Amen. Nyumba ikikushinda kwenye karatasi huku, ina maana kwenye ardhi itakushinda. Ndio maana watu kwa kujenga nyumba wanafanya kwanza plan, wanafanya mahesabu, mameziri, urefu hivi, upana hivi, itapanda hivi, madirisha itakuwa hivi. Anaangalia na pesa, anasema hivi itaenea. Amen. Vikishaenea kukaratasi, maana vitakamilika huko chini. Na yote inaanza na mawazo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani hapo tunamaliza parti ya kwanza. Hii sehemu ya kwanza tunaimaliza. Na waomba tuhamishe akili zetu tuende ku sehemu ya pili. Sehemu ya pili hapa ni ujenzi wa hekalu waanza. Ni Ezra 3:8-13.
3:8 mpaka 13 ya Ezra tunasoma kwa jina la Yesu. Hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu, wakaanza nao wakawaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kuisimamia kazi ya nyumba ya Bwana. Ndipo wakasimama Yeshua na wana ndipo wakasimama Yeshua na wanawe na ndugu zake Kadmieli na wanawe wana wa Yodavia pamoja ili kuwasimamia hao wafanyao kazi katika nyumba ya Mungu. Wana wa Henadadi pamoja na wana wao na ndugu zao Walawi. Hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, Wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababu waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu. Maana watu walipopiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo msingi umeanza. Waliangalia kwa vijana wao wakasema, hawa wote wa vijana wenye kuwa na miaka 20 na zaidi ya 20 inafaa tuwape nafasi ya kusimamia kazi. Wewe utasimamia usombaji wa mawe. Amen. Wewe mchanga, wewe sima. Watu wengine walijitoa, yeye anajitoa, wanataja majina yao na watoto wake wote. Yeye na watoto wake wote wanatumika ile kazi. Mungu asifiwe. Na Walawi ni wale watu wenyewe walisimamia kazi ya uimbaji, na makuhani ni watu walisimamia kazi ya Mungu. Walipoona vile, watumishi wote wakavaa mavazi rasmi. Mavazi rasmi ni kama uniform ya kazi, uniform ya kazi ya Walawi, uniform ya kazi ya makuhani. Kuhani anaposimama mbele za Mungu alikuwa anavala kanzu mzuri, manguo safi. Ile inaonyesha utakatifu wa mtumishi wa Mungu. Utakatifu wa mtumishi wa Mungu ndio unaleta baraka za Mungu ndani ya kanisa la Mungu. Ni lazima tu watakatifu kama vile Bwana alivyo mtakatifu. Amen. Na waliposimama na waimbaji na wao wakasimama. Biblia inasema wakasimama na matoazi. Biblia yangu inasema wakapokezana nyimbo, huku makuhani kuimba, kule Walawi kuimba. Ni kama wimbo inakuwa hivi, huku mnakokota sawa kinanda. Kulikuwa chombo moja walikuwa wanaimba nao mbele, ilikuwa inaitwa kinanda. Huku naipiga wanafanya hivi. Oria inesiste me.
Amen.
Wanapokezana wimbo, watu wanaimba, wanamwimbia Mungu, na utukufu wa Mungu ukashuka mahali pale. Wale watu walioona kanisa la mbele wakaanza kulia, wanakumbuka kanisa lenyewe walikuwa nao, wanaanza kulia. Wanakumbuka jinsi watu walikuwa wanafanya mikutano mikubwa na watu wanaimba, wanaanza kulia. Watoto wakajiuliza, bakuwa wanaanza lia nini? Banakumbuka jinsi kazi ya Mungu ilikuwa inatumikwa kwa furaha, na jinsi kanisa lilikuwa linapendeza, na jinsi limebomolewa. Wanakumbuka utumwa walioenda kutumika kule Babeli, na jinsi Mungu anawaokoa. Wanakumbuka uaminifu wa Mungu, alisema mtaenda na mtarudia. Na watoto wakaimba kwa furaha, Wamoja furaha ya kulia, wengine furaha ya kucheza. Mnaanza kusinzia kweli, Amerika ni wachochi. Ibada kama hilo walikuwa wanatia taratibu, ibada inakuwa na taratibu zake, tutaimba hivi hivi hivi, lakini wakati nguvu za Mungu zinakuja hakuna taratibu, kila mtu anaenda kivyake. Huyu hivi iko analia, huyu hivi iko anacheka, na ile ndio inaleta utukufu ya Mungu. Sio kuambiwa tutakala hivi, tutakala hivi. Hapana. Mungu anapenda sisi wote tumtukuze. Hapana wamoja kuwa watu wasindikizi. Ukienda kwa kanisa zingine watu hawaimbaki, kwaya tu ndio inaimba, hakuna wimbo ya watu wote. Lakini sisi tumeitwa sisi wote. Amen. Amen. Tuimbe tumtukuze Mungu. Hapana kuangalia, hakuna mgeni hapa, hakuna msindikizi. Amen.
Amen.
Kama ni kutoa sisi wote, hapana kuangalia. Ndio jinsi ya kumwabudu Mungu. Na Mungu anafurahia ile, anafurahia watu wote waimbe, kila mtu apige mikono jinsi anapenda, cheza kama unavyopenda, lakini sio kutafuta sifa yako. Kianza kujiangalia hivi huku unaangalia kama huko unacheza vizuri. Hapana, sio sifa yako, ni sifa ya Bwana. Mfalme Daudi siku moja aliimba ndani ya kanisa mpaka nguo ikamwanguka. Akasema, mwami yake ukimba bila mbata. Kasema sikuimbia watu, niimbia Mungu wangu. Na kwa sababu unanichezea na mimi najazwa na nguvu za Mungu, hautazaa. Na yule mwanamke akakosa kuzaa. Amen. Kati watu wanafanya mambo ya Mungu, kuna kuwaka mambo mawili, kulaana na baraka. Ukienda vibaya unalaaniwa, ukienda vizuri unabarikiwa. Mungu asifiwe sana. Hiyo ni sehemu ya pili. Nilipenda kusema wamoja wanalia, wengine wanacheka. Wanacheka kwa sababu wanaona Mungu anafanya kitu kizuri, anatimiza ahadi yake, anasikia maombi yao, tena wanarudia, tena wanaanza kumjengea. Sijui kama mambo kama hii, sijui kama yatatimia kwetu au yatatimia kwa watoto wetu. Sasa sehemu ya tatu ni hapa, ujenzi wa hekalu wapingwa. Ni pale tulivyosoma kwa sura ya 4 versi ya kwanza hadi ya 6. Watu maadui wanapinga ile kazi. Si tumeshasoma pale, mnapakumbuka? Au turudilie? Wale watu waliona hivi, watu wa moya wanjanja, maadui wamoja wanawaza wale maadui ilikuwa wa Samaria. Waliona hawa watu gisi wanakuja kweli watajenga, na tukiwaacha wawe na umoja hivi watamaliza hiyo kazi. Kumbe tujifanye na sisi tuingie kwao. Mungu atuhurumie, tufanye na wao umoja. Ndio watu wengi wanapenda sana maumoja, na watu wanaambia wengine mwe kwake mnashiriki na wengine, lakini umoja ya hawa watu ilikuwa waingie mule ndani juu wakuwa wanaleta vizuizi. Wao walikuwa wanaabudu biboa, walikuwa na imani yao kuabudu masanamu. Sasa wenzao wanaabudu Mungu mtakatifu. Tukiingia humu, wakati wao wanaomba Mungu wao, sisi tutakuwa tunaomba biboa yetu na kazi yao itaharibika. Wakati wao wanaingia kwa utakatifu, sisi tutaingia kwa vurugo. Zerubabeli Na Yoshua walikubali? Asema sisi tunapenda tujiunge na nyinyi kwa sababu sisi tunakuwa tunaabudu huyu Mungu wenu tangu kale na tunamtoleaka sadaka. Zerubabeli na Yoshua walikubali?
Hapana.
Asema hapana, hapana. Sisi hatutajiunga na nyinyi na sisi hatupende msaada wenu. Sisi wenyewe tutamjengea Mungu wetu. Amen. Amen. Lakini wale watu wangekuja na pesa, lakini ile pesa iko mayele ya kuja kubomoa. Ndio maana hii kanisa yenyewe tulifunzwa sisi ilikataa kujiunga na kila watu. Ilitufundisha tuangalie kwanza wale watu namna wanatumika, namna wanaenda, namna wanaamini. Amen. Amen. Sisi wenyewe tutamjengea Mungu. Sisi hatuko wadogo kama tunakuwa pamoja na tunatafuta utakatifu na tunatafuta usaidizi wa Mungu, tutamaliza kazi ya Mungu. Unjanja wa kwanza ilikuwa wajiunge na wao. Watu wa Mungu walikataa. Kizuio cha kwanza. Kizuio cha pili ilikuwa kuwakatisha moyo. Ibatebula ilikuwa mitebo. Mitebo ndio kukatisha moyo. Yeah. Eke mwakumana naye benu mumaliza kuba o ndimo botobolebwa bubo ndi mali mayere mamunda batu mamo benta mo mona chimu ata wake machi benta mwiki byale bambika roboto yo kambia Nyarugusu mwe amuone mtu wa munda watu wanaanza vala vizuri, njoo ile pesa ile, njoo maadui kuvunja moyo. Mwe amkumbuke bambika njoo walikuwa wanakula pesa mule mkambi, tena wanakuya huku Marekani. Watu wa Mungu wasikia hiyo?
Balikatala.
Hawakusikia. Watu wa Mungu walitoa tu. Amen. Amen. Wakaona wanaendelea, wakaleta mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu toyo bashitakiwa serikali. Bado batulongi bashimushimie ta politike. Tuwastaki hao watu wanaanza politiki. Serikali wazuie, Amerika wazuie hao wako wanapeleka peleka pesa kwao. Serikali inakuya inafunga. Kazi inasimama. Lakini Biblia inatuambia tena makuhani wakaanzisha na kazi ikamalizika. Amen. Amen. Na hekalu likajengwa pamoja na upinzani wote, pamoja na kuvunjwa mioyo. Sisi wenyewe tutamjengea Mungu. Daudi alikuwa anatamani kumjengea Mungu kwa wakati wake, lakini Mungu alimwambia Daudi, hautamjengea Mungu, hautanijengea mimi. Mwana wako Solomon nimemchagua nijengee. Amen. Amen. Wewe umetenda dhambi sana, uliua watu, ulifanya vita sana, mikono yako inakuwa na damu. Mimi namchagua Solomon. Na hii hekalu ya Solomon juu ilivunjwa, na hao wanakuja sasa kujenga mara ya pili, wanakuwa watu wengine. Amen. Amen. Na leo Mungu amekuchagua wewe. Sema kama wenzetu Zerubabeli na Yoshua walivyosema, sisi wenyewe tutamjengea Mungu wetu. Amen. Amen. Tuseme hilo, sisi wenyewe tutamjengea Mungu wetu.
Sisi wenyewe tutamjengea Mungu wetu.
Mimi mwenyewe nitamjengea Mungu wangu.
Mimi mwenyewe nitamjengea Mungu wangu.
Pastor funga ombi na tunaanza kutoa.
Wangi waisetu mwene ombe wa mwikulu mchunde na mbasha wa byose, mbumbi wa ese na ikulu na byose bilemo. Wabumbile bechu balanga msengo a ome tu unde obe to onyemi owetakana tumango oanjakula hanjakula mwingina byose.
Nabecho wanu tulakelo mbele ya bube busho iundi uhanja kula mwingine kuba ela hobe numba ite biwatu semya na ite biwatu bwila. Na mano mango tulimona makala mobe, tulimona bubasha bobe, totendeleli kambula ulotenda banetu bawa ale bechu bobene tumkuba ela numba ini mwene numkuba ela numba na wa omo wetu wosole hano osangane nake nakatende nibo ini mwene no ukuba ela numba habe changi bonaka mwakole lumbaka ule amuchunge netu, mwakole lumbaka ule omuchunge netu ibale na ihocho etu eshia nabe chubino tosobale i okuba ela numba mungini itanga bitole nabyo, mungini itanga bweto bokyo, mungini itanga bilebwa, mungini itanga yose ela ele naula wotenda nake nde nishili muhona mwene ombo kangule yetu mitema kangula cheto sa tu utangele na bene bene yetu yose ngina china la Yesu tulimuna vivyo. Amen.
Ni wakati wa kutoa. Mpenda anaanza.
Amen. Tangibwe.
Amen.
Tangibwe longo.
Amen.
Luli lusuku lwetu lwa
Ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo
Tuimbe kwanza, tuimbe.
Kwa roho ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo.
Amen. Amen. Maneno mwalimu Yusufu kwa kanisa.
Ole onjika mo
Yesu mwenye
Niwe ndaye
Yesu imonya ola bini Yesu anga waelela bange bose ule unjiko.
Mwene ombi setu wa mwikulu mbasha wa vitu byose ali ube twaukanyamanga ibale amango molo ngeno matwa bano mpaka ino minyanya ya chuba wabano uchunge netu byose bya obo hano twamona obo boboe olumbaka, twamona chobepelo bichile munyatambaka, twamona chobepelo na obo bo obibile munyatambaka na twache ngo baseni bose babano luno lusuku baelelwa na obe na chobepelo chamone shieta twaona obe Yesu usoyo mabuka kuya uchunge netu na chobepelo chio kuya uchunge netu twabe abantu bose banamilwakano ya malwachi masomo bali mokubakanya bantu miengo malwachi ma ubakanya bobe bantu malwachi masomo mali mokubakanya bobe bantu miengo yao saleche miengo ili mobekela usiku na nchuba alembeta aleheo baloba pinga pinga nandi likolo ole ubalamona ubobona twamona nibo oba wao Yesu ubomekila mikono yake mikono kame babomekila mikono yake mikono kame kwa jina la Yesu obe bantu base bakwimana hano bashuhudiye ibanje masoka banje bintu bya fulu bili mubabitila malwachi matanse, malwachi madiabete, malwachi mbalimbali bale mokubakanya bobe na mando manasha ikulu Yesu mabiso na miengo obe Yesu ukwatile choba ubaoke chobepelo cha mfulu chilo mukate choba babone lwaelo loboma bobeke Tonye mwe bana tolakao chama kachimone obaliye obakwateleke taule lungilo boro tansenga kukuwa ndani ya jina Yesu. Yesu mubasha na bintu byose kuna bitokea malwaji kwa bantu malwaji mangiti malwaji mangongo malwaji mose wale mubakanya we bantu na Yesu mulemo. Yesu mwanyi we bantu. Yesu kile mubakanya we bantu na bantu bakizunguzungu kwatele kwa bantu baone kwelo cha mpuru kisangane na matumbu. Yesu baike chengubila ba Roho Mtakatifu bose bakaohosha na matumbu batu banyala kukila mu jina la Yesu Kristo ambapo tukulili ila longo makulu wa wewe mambo bitolondi. Asante Yesu Roho Mtakatifu kwatelecha kwa tukuleto tena jina la Yesu Kristo. Amen.
Mwami Yesu o eke ale mohila biwa obe ole nabya sona.